Ramadan, Ramadan, Ramadan ya Habib. Ramadan, Ramadan, tunawatakia Ramadan Kareem.
Illa almataa walghurur. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wama alhayata dunya illa mataa walghurur, haikuwa hii dunia ila ni mapito. Wangapi na wangapi walikuwepo katika ardhi hii, leo hii hawapo tena. Vigogo na vigogo, mabwana wakubwa waliokuwa wana sauti katika ardhi hii, leo hii hawapo. Wako wapi? Wako wapi? Wako wapi? Wako wapi ndugu zangu katika imani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekufa tena, Habibullah, kipenzi cha Allah, Rasulullah, mtume wa Allah amekufa. Kama mtume wa Allah amekufa, je, sisi hatutakufa? Nijibuni, je, sisi hatutakufa? Lazima tutakufa, tutakufa, lazima tutakufa. Hapa duniani hakuna kiumbe kabisa kinachobaki katika ardhi hii ila yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Tena Habibullah, mtume wa Allah amefariki, amekufa. Tena Allah subhanahu wa ta'ala amemsifia, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, hatukukutuma wewe Muhammadur Rasulullah, mtume wa Allah, ili uwe rahma kwa ulimwengu mzima. Akamsifia, wa innaka la ala khulqin adhim, hakika wewe huko juu ya khulqa nzuri, anaizidi aliye khulqa nzuri. Subhanallah. Adi lakini amekufa, lakini amekufa ndugu zangu. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyokufa, Umar alisimama na upanga. Umar alisimama na upanga akatangaza, atakasema Muhammad kafariki, kichwa chake halali yangu, yani ninamkata kichwa. Watu kimya, kila mtu akanyamaza, kwa sababu Umar alikuwa ni mbabe. Watu walikuwa wakimwogopa sana. Umar alikuwa ni mbabe sana, watu walikuwa wakimwogopa. Akisema jambo lake ukipinga umekula kwako. Watu wakakaa kimya, kwa sababu Umar alikuwa akiogopeka. Watu kimya, kimya, utulivu kabisa. Abubakar akaja na faras akamkuta Umar ameshika upanga, uso umemkunjika. Alafu watu kimya, huku ameshika upanga Umar. Abubakar hakumwambia chochote, akampita, akashuka juu ya farasi, akaingia ndani ya nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamkuta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tayari umauti umeshamfikia. Akambusu katika kipaji cha uso wake, akatoka nje akasema, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ya ayuha nnas, akasema enyi watu, ya ayuha nnas, enyi watu, faman kana ya'budu rasulullah fa inna rasulullah qad mat, mwenye kumwabudu mtume wa Allah, mtume wa Allah ameshafariki. Ila faman kana ya'budu Allah, mwenye kumwabudu Allah, fa inna Allah la yamut, hakika yeye Allah Afi. Allah alikuwepo na yupo na ataendelea kuwepo. Allah alikuwepo na yupo na ataendelea kuwepo hata taqumu saa, mpaka kitakaposimama kiyama. Ndugu zangu katika imani, Abu Bakr, Umar aliposikia maneno yale Abu Bakar aliyoyasema yale maneno, Abu Bakar akawa mpole dhaifu. Ukitaka Umar ugomvi wake uishe, mpige aya tu, ugomvi wake wote kusha. Ndio alivyo Umar. Na Umar alikuwa ni mkali sana kwa makafiri, alikuwa ni mkali sana kwa makafiri. Umar bin Khattab radhiallahu anhu. Lakini ndugu zangu katika imani, Rasulullah, hebu tumsalie hata kidogo, sallu ala nabi,
Allahumma salli wa sallam alayhi.
Tumsalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini amekufa ndugu zangu, kullu nafsin dhaikatul maut, kila nafsi lazima itaonja mauti. Makusudio ya Allah subhanahu wa ta'ala kutupa uhai kwa mara ya pili tena baada ya kufa, ili yeye Allah subhanahu wa ta'ala akatuhesabie amali zetu tulizozitenda katika uhai wa maisha ya hapa dunia. Kama uliishi kwa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakuingiza katika pepo yake kwa salama na amani. Lakini watakaoingia peponi ni waja wema tu peke yao. Mtu muovu haingii peponi hata mara moja, haingii peponi. Ila atakayeingia peponi ni mja wema, ni mja mwema. Kama uliishi kwa kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakuingiza katika moto wake, na hawa watakaoingia katika moto wa Allah subhanahu wa ta'ala watakuwa ni wale watu waovu wale. Na huko motoni chakula chao ni miba na usaa, ndio chakula chako. Ukisikia njaa tu, miba na usaa unakula. Na huko motoni huko, thumma la yamutu fiha wala yahya, hutokufa wala hutokuwa hai. Iyyaka nasta'in, ihdina sirata almustaqim, sirata alladhina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma taqabbal salatana wa ruku'ana wa sujudana wa tawbatana. A'udhu bikalimati llahi tamma wa min kulli shaytanin wa amma wa min sharri fitnatil layli wan nahar. Allahumma ij'alna min at-tawwabin waj'alna min al-mutatahhirin waj'alna min ibadika salihin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa adhabad din wa adhabal marad wa adhabal fakr wa adhabal kufr wa adhabal kabr wa min sharri fitnatil masih dajjal. Allahumma taqabbal du'a, Allahumma taqabbal du'a, Allahumma taqabbal du'a. Allahumma rabbana kashf 'anna al-'adhaba inna mu'minuna, rabbana kashf 'anna al-'adhaba inna mu'minuna, rabbana kashf 'anna al-'adhaba inna mu'minuna. Rabbi zidna 'ilma hikma warzuqna fahma. Allahumma anfa'na bima 'allamtana warhamna ma yanfa'na. Allahumma anfa'na bima 'allamtana.
وارحمنا ما ينفعنا. اللهم انفعنا بما علمتنا وارحمنا ما ينفعنا. يا الله سجد وجهي لك، يا الله خشي السمع وبصر لك، يا الله دل ركبتي لك، يا الله اتجأ نفسي إليك، يا الله كم لا توكل إليك. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الصار الذنوب تشير إلى الغفار، ألسنة الفقر تلج الغني، أقف الضعف ترفع للقوي. إن قدست أو سبحت أو مجعت وهو الذي على صغر سني أنفقني وعلمني. اللهم إن أعظم الإنسان وعمله على صدري وضع جبهتي على الأرض عبوديتك. لا إله إلا الله العظيم العليم، لا إله إلا الله رب العرش العظيم، لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والحمد لله رب العالمين.
Nimjua ambaye tulikuwa tunamsikiliza muda si mrefu kwenye mawaidha ambayo alikuwa anatupa hapa msikitini. Labda nikirudi kwa baba yake, nataka kufahamu kidogo baba, labda ulitumia mbinu gani za kuweza kumfundisha mtoto mdogo kama yule? Ndio kwanza mtoto ana miaka 7, ulitumia miaka mingapi? Ulitumia muda gani? Ulitumia njia ipi mpaka kufikia hatua mtoto wako kusema, yani kuweza kukichambua chochote anachokitaka katika dini yake tukufu ama katika dini yetu tukufu, dini ya Kiislamu?
Mashallah, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Baraka Ramadhani Baraka. Huyu ni mwanangu wote Ramadhani Baraka, Ramadhani Zaidi Baraka. Hakika sikutumia muda mrefu sana sababu mtoto mwenyewe ni neema katika neema ambazo Allah tabaraka wa taala alomjalia. Kwa sababu hata usomaji wake akupita madrasa kivile, kwa sababu madrasa alikuwa ipo Al-Fatah sijui, lakini sana alisomea nyumbani mashallah. Kwa baba na mama ambaye mimi ndio baba yake na kuna mama yake tu Safia, Safia Juma Mtindo. Sisi ni watu wa Kigoma, tuna asili ya Kigoma lakini tupo Dar es Salaam kikazi. Lakini mashallah mtoto ana kipaji mwenyewe tu, ni neema katika neema ambazo Allah akamjalia, kwa sababu masomo mengi sana ni juhudi ya wazazi, kwa sababu Allah anafanya wepesi kwenye juhudi. Wazazi walifanya juhudi ya kumsomesha nyumbani, akiwa madrasa, akiwa nyumbani, lakini nyumbani alihifadhi sana nyumbani kuliko nje. Kwa hiyo mpaka dakika hii biidhnillah alkarim, sikutumia muda nguvu nyingi sana wala muda mwingi sana.
Labda kama miaka mingapi uliweza kutumia? Maana mtoto wenyewe ndo kwanza ana miaka 7. Ulitumia muda gani hapa? Watu wanataka kujua siri hapa. Ulitumia muda gani, Sheikh?
Ase huyu mtoto bwana biidhnillah alkarim asio kama kufundishwa, yani unamuelekeza tu vitu vidogo vidogo mwenyewe anasoma mwenyewe. Kwa sababu Qur'ani mama yake ndio alimfundisha fundisha sana, kiso mimi kivile. Katika njia ya kuhijihiji tu basi, lakini Qur'ani anasoma mwenyewe. Hicho ni kipaji tu.
Kwa kazi kubwa amefanya mama mzazi, baba umekuja kumalizia. Ndugu zangu Waislamu, tunaambiwa tunapotaka kuoa tuoe wanawake ambao wanaifahamu dini yao, tuoe wanawake ambao wanaendana na mazingira ambayo anayataka Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama ulivyoweza kumsikia Sheikh anasema asilimia kubwa, pati kubwa ameplay mama, yeye baba amekuja kumalizia. Sasa shekhe, nikirudi kwako wewe kama mzazi, ushamuona mtoto wako kashafikia hatua kama hii, labda unahitaji Waislamu wamfanyie nini kikubwa zaidi ili aweze kufika juu kabisa?
Mashallah. Kutokana na utaratibu ambao sisi tulimwekea mtoto wetu na mimi baba na mama mlezi, mtoto bwana anasoma, ila sana anasomea nyumbani, kwa sababu mama kidogo anajitahidi mambo kusoma soma, na yeye ana kipaji kusoma, lakini lengo mtoto atakiwa endelee kusoma juu, yani elimu ya juu, elimu ya dunia mpaka akhera, sababu kwenye sekula ipo vizuri mashallah, alhamdulillah, na kwenye dini alhamdulillah, mashallah. Lengo langu mimi nataka Waislamu yani wawe pamoja na mimi na ni support kimawazo, kifikra, sababu mawazo ni bora kuliko mali.
Je, wakitokea mtu asema leo hii amchukue mtoto wako aweze kumpeleka nchi za nje kwa ajili ya kwenda kumsomesha, kwenda kukaa naye yeye huko, kwenda kumpeleka labda mfano kama Saudia, wapi wapi, ili wewe mzazi kama mzazi unalipokeaje?
Inshallah hiyo fursa ikitokea, lakini ni labda nitaelezea, kwa sababu hata tukiangalia maulama kina Imam Shafi Tunasoma walihifadhi sana nyumbani. Imam Shafi yupo miaka 7 yupo nyumbani. Sio tena kwenda kulala boarding, hapana. Yaani juhudi ya wazazi nyumbani, sababu kujua akhlaki ya kule anapokwenda kusoma na tabia gani wanakuluka gani.
Kwa hiyo unataka kuniambia kuwa huwezi kuipa nafasi zaidi mtoto kwa umri aliokuwa nao kwenda kukaa boarding, na maana utakachokifanya wewe kwanza utamzuia, na maana ukishafika umri fulani ndio umruhusu ama vipi?
Kuna akifika umri wa miaka 12, sababu kishajitambua. Miaka 12 inshallah, mdhamini atakijitokeza inshallah nitampa, sababu atakishajitambua.
Okay. Na maana sasa hivi unachokihitaji sasa ni nini kutoka kwa wadhamini mbalimbali?
Sasa hivi ni supporter. Ni supporter kama atakuwa chochote bidhnil karim, sio lazima ila ni wajibu kiwa ni jambo la umuhimu. Na Allah atamlipa siku ya kiyama. Biidhnillah anaweza kujitokeza inshallah akanitafuta inshallah biidhnil karim, tukapeana mawili matatu mawazo, ushauri.